Mtoto mmoja hivi. Unataka kusikia? Utulie sasa. Kulikuwa na mtoto mmoja. Tamani wote tupate utulivu. Yes. Kulikuwa na mtoto nani? Leo hatukai, tuna nguvu sisi bwana, hatukai, hatukai. Simama. Wewe umechoka, umekuwa mzee. Eh? Acha kufinya bwana. Wewe unafinyeje tena hapa hapa rafiki yangu? Mnaanza kunishawishi niulize, baba yako nani kule? Ili tunakaa tunaelewa kumbe baba kule nyumbani. Sio kwamba haelekezi, anaelekeza. Sasa kizazi hiki tunakijua. Maishaanza kusema sikiliza, usimfinye mwenzako. Kulikuwa na mtoto mmoja ambaye alipaswa kusafiri. Halo, wangapi tumewahi kusafiri? Wangapi tunapenda kusafiri? Wangapi mwaka jana hawakusafiri kabisa? Mwaka jana hukusafiri? Tupo wazazi, tupo, tunatamani kufanya nini? Kusafiri. Tunaposafiri tunajifunza na sisi, sawa sawa wazazi, eh? Wakati wa likizo basi nenda hata kule kwenu Majita ukasalimie. Wewe miaka 7 huko hapa hapa mjini, hadi kwenu umefanya nini? Nenda kasalimie huko nako. Kwa hiyo tunapenda kusafiri. Sasa yule mtoto mama yake akamwandaa kwa ajili ya nini? Ya safari. Siku ya safari ikawadia, mama akamsindikiza mwanaye akiwa na begi lake, mama amembebea. Wakafika stendi ya mabasi, mtoto akapanda, mama akafanya nini? Mama akampungia mkono akamwambia, mwanangu, bye, safari. Ndipo basi likafanya nini? Likaondoka. Hii ilikuwa katika nchi za wenzetu huko, nchi ambazo wameendelea. Basi kijana akaondoka, mtoto akaangazangaza, akaona mazingira ya nje mazuri, akasema natamani na mimi nishuke niangalie huko nje kukoje. Kumbuka mama yake alimwambia, mwanangu, usiteremke ndani ya gari mpaka uwe umefanya nini? Umefika. Kijana yule akasahau maelekezo ya mama yake, kama ambavyo wengi ambao tuko hapa tunasahau maelekezo ambayo tunafanya nini? Tunapewa. Wazazi wanatufundisha kila siku, walimu kanisani wanafundisha, hata kule shuleni wanafundisha, lakini sisi wakorofi. Halo, hebu tumwambie Yesu atusaidie tuwe tunakumbuka na kuwa nini? Watii. Maana Yesu anasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hiyo ndiyo nini? Haki. Hiyo ndio inayompendeza Mungu, watoto ambao wanawatii nani? Wazazi wao. Basi yule mtoto akashuka, dereva akaenda na kitabu chake, wakakabidhiana, akamwambia gari langu lina abiria kadhaa. Wakamaliza. Dereva mpya akaingia ndani ya nini? Ya basi. Anapoingia ndani ya basi, hey, ndipo yule mtoto naye anashtuka, anakimbia, anakuja, anataka kuingia. Dereva anamwambia, hey, unaenda wapi? Subiri. Anamuuliza, wewe ni nani? Anamwambia, mimi ni msafiri, nilikuwa ndani ya nini? Ndani ya basi. Akamwambia, naomba tiketi yako. Kijana akaingia mfukoni, akatafuta tiketi, hakuiona. Dereva akamwambia, mimi ni dereva mpya, sikufahamu. Akamwambia, angalia hata kwenye siti ile iko wazi, kuna begi langu pale. Akamwambia, no, nionyeshe tiketi, ndio utaratibu. Basi akamwambia kijana, piga hatua mbili nyuma. Kijana akapiga hatua mbili nyuma, alafu dereva akabonyeza mlango ukafanya nini? Ukajifunga. Ndipo basi likaanza kuondoka. Jana yule akakumbuka maneno mengine ambayo mama yake alimwambia. Mama alimwambia, mwanangu, ukiwa na shida muombe nani? Watoto hawatuelewi. Anamwambia ukiwa na shida muombe nani? Muombe Mungu. Akamwomba Mungu kwa ombi la kimya kabisa, Mungu, naomba unipatie tiketi yangu niendelee na safari. Baada ya kumaliza ombi lake fupi, akaingiza mkono mfukoni, akakutana na karatasi inayokwaruza kwaruza hivi. Anapoitoa kutazama ni tiketi yake. Akaanza kuikimbia lile basi, na uzuri basi lilikuwa linatoka pale kwenda kituo cha kunywa mafuta.
Akafika pale, dereva akamwambia, nimekwambia huna tiketi ingia. Akamwambia, nimeipata tiketi yangu. Akamwambia lete hapa. Dereva akaichukua, akaangalia tarehe ya safari ni yenyewe, namba ya kiti cha gari ni yenyewe. Akamwambia ingia. Akaingia, safari ikafanya nini? Kuna rafiki yangu namwona hapa anatabasamu, anafurahia. Sikia mtoto, sikia. Unapopitia jambo lolote gumu, muombe nani? Muombe nani? Maana Mungu anasikia maombi ya wakubwa. Ya wakubwa. Mungu anasikia maombi ya watoto. Ukimwona baba yako na mama pale nyumbani wanatukanana, mama anamjibu vibaya, usikimbie kwenda kuambia majirani. Nenda chumbani mwako, piga magoti, mwambie Mungu, msaidie baba na mama wasipigane. Halo. Naona watoto wananitazama hapa kwa sababu hayo maneno wanayasikia wapi? Wazazi tunaopigana tusiwape msongo watoto. Halo. Kwa hiyo Mungu anasikia kuomba kwetu. Unapotoka asubuhi unakwenda shule, muombe Mungu akulinde njiani, muombe Mungu akupatie akili darasani, muombe Mungu akupatie maarifa. Yeye ni mwaminifu. Haleluya. Haleluya. Sio hivyo tu, tuliombee kanisa. Tuliombee nini? Mwambie Mungu, Mungu ninaomba mwaka huu kanisa la kwetu tusaidie, tufanye uinjilisti, watu wengi waje wapi? Kanisani. Ni wangapi wanasema Yesu nisaidie niwe mwana maombi? Yesu nisaidie niwe mwana maombi, nisiamke pasipo kuomba, nisilale pasipo kuomba, nisile pasipo kukushukuru. Oh, Mungu na atubariki. Hebu kila mmoja tulie tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, tunatamani kuwa waombaji. Tusaidie Bwana, tupatie imani, tupatie kukusadiki wewe, tusaidie tukupende wewe Mungu ambaye ni muumbaji wetu. Na kila tunapokuita sisi watoto, sikia maombi yetu. Wako watoto wengine ambao wanapitia changamoto ngumu, wengine wana misongo. Yehova, ninakusihi kwamba ukaseme na wao, ukatatue matatizo yao na changamoto zao. Hata wale ambao hawana amani, Bwana wapatie amani. Wasaidie wanapokuwa shule, wawezeshe, wafanye vizuri kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kuna watoto wengine ni mashujaa wa imani, wapo ambao wanatangaziwa kwenda kanisani Jumamosi, lakini wanasema ya kwamba no, mimi siwezi kwenda, ninakwenda katika ibada. Yesu, wasaidie watoto wa namna hiyo, wawe na imani iliyothabiti maisha yao yote. Wabariki wazazi wao, watendee kwa wema na fadhili, katika jina la Yesu, amen. Bwana atubariki. Turudi katika maeneo yetu ya kukaa. Tunarudi taratibu tu ya siku ya leo katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati. Naomba mtu mmoja atusaidie kusoma Mambo ya Nyakati ya kwanza sura ile ya 10 na aya ile ya kwanza. Mambo ya Nyakati ya kwanza sura ya 10 na aya ya kwanza.
Mambo ya Nyakati.
Ndio
Mambo ya Nyakati wa kwanza
sura ya kwanza. Sura ya 10 aya ya kwanza.
sura ya 10 aya ya kwanza inasema, basi Wafilisti wakapigana juu ya Israeli, nao watu wa Israeli wakakimbia mbele ya Wafilisti, wakaanguka wameuawa katika mlima Gilboa.
Ndio. Songa mbele.
Nao Wafilisti wakamfuatia sana Sauli na wanawe. Wafilisti wakawaua Yonathani na Abinadabu na Malkishua wana wa Sauli.
Asante. Biblia katika asubuhi ya leo inamtambulisha kwetu Mfalme Sauli, mfalme wa Israeli, aliyetawala katika wakati wake kama alivyopaswa kufanya. Sasa leo Biblia inatuambia ya kwamba katika wakati huo taifa la Wafilisti likapigana na Waisraeli, na Biblia inatuambia ya kwamba Waisraeli walishindwa. Awamu hii waliuawa wengi kweli kweli, wa Waisraeli waliuawa. Ndivyo Biblia inavyotuambia. Inatuambia katika ule mstari wa pili ya kwamba Wafilisti wakamfuatia Sauli na wanaye, ya kwamba jeshi la Israeli lilipopigwa, Sauli pamoja na mwanaye Yonathani alikuwa vitani, lakini Abinadabu na yeye alikuwa vitani, na huyo mwingine ambaye ametajwa walikuwa vitani. Biblia inatuambia ya kwamba katika vita hii vijana wa Sauli waliuawa. Halo? Halo? Watoto wa mfalme walifanya nini? Ninazungumza juu ya Sauli ambaye alikuwa ni mfalme aliyeitwa na aliyekuwa ameitwa. Sio Kiswahili iko sawa sawa? Kuna maneno natamani kuyatumia mawili. Kuna neno anointed and appointed. Sauli hakuwa chaguo la Mungu. Halo? Lilikuwa ni chaguo la nani? La watu. Lakini Mungu alikubali Sauli akatiwa mafuta kwa ajili ya kuongoza nani? Israeli. Ukisoma vizuri Biblia yako utaona ni tofauti unapokwenda kwa Daudi. Daudi anaitwa na Mungu na Mungu anamtuma nabii Samueli, anakwenda katika nyumba ya Yese. Daudi anatiwa mafuta. Daudi anakuwa anointed. Na unapojaribu kuangalia hapo ni kwamba Sauli was appointed but David was anointed. Kuna utofauti kati ya kuchaguliwa na kufanya nini? Na kutengwa kuifanya kazi ya nani? Halo? Sasa Biblia inatuambia juu ya mambo haya ya kwamba huyu alikuwa anointed na huyu alikuwa nani? Appointed. Najua tunaweza tukawa tuko ndani ya kanisa hivi, na sisi wachungaji ambao tunahudumia kanisa la Mungu tukawa tunafanya kazi ya Mungu tukiwa appointed, tukiwa tu tumechaguliwa kuifanya kazi hii, lakini tukiwa hatuna baraka za nani? Wako wazee wa kanisa ambao wanasimama hapa wanazungumza ndiyo neno la Mungu, lakini hawako anointed, hawajatiwa mafuta na nani? Na Bwana kuifanya kazi yake. Wamejiita wao kazini. Wako waimbaji ambao wanasimama hapa wanaimba nyimbo za kumsifu Bwana, lakini wakiwa hawajaitwa kuimba, wamejiita wenyewe katika kazi ya nani? Kazi ya Bwana. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, kwa kuwa tu asubuhi ya leo tumeingia katika nyumba ya sala, tumekuwa anointed kuifanya kazi ya Bwana. Halo, Sauli ambaye alikuwa ni mtiwa mafuta wa Bwana, Biblia inatuambia ya kwamba katika vita hii Sauli vijana wake waliuawa. Katika mstari wa pili anatuambia ya kwamba, tamani kama kuna mtu angekuwa na Kiswahili cha kisasa, kuna mtu ana Kiswahili cha kisasa atusaidie kusoma? Kuna mtu ana Kiswahili cha kisasa? Halo? Katika Kiswahili cha kisasa ameeleza vizuri mstari unaofuata ambapo anatuambia ya kwamba tena vita vilikuwa vikali sana juu ya Sauli, na wapiga upinde wakampata, hata akafadhaika sana kwa sababu ya wapiga upinde.
Ndipo Sauli akamwambia yule mchukua silaha zake, futa upinde wako unichome nao, wasije watu hawa wasiotahiriwa wakanisimanga. Lakini huyo mchukua silaha zake akakataa kwa sababu aliogopa sana. Basi Sauli akautwaa upanga wake akauangukia. Halo, watu walipokuwa wamepigwa, Sauli akaona ni aibu kukamatwa na Wafilisti, watu wasiotahiriwa, yaani watu wasio taifa la Mungu, watu wasiofaa kitu, kumuua yeye. Anamwambia mbeba silaha wake, naomba uniue wewe. Yeye akasema la hasha, siwezi nikafanya hivyo. Akaogopa sana. Kwa nini anaogopa sana? Ni kwa sababu Sauli alikuwa ametiwa mafuta. Kwa hiyo alikuwa ni masihi wa Bwana. Haidhuru ya kwamba alikuwa anafanya yasiyo sawasawa na Mungu, haidhuru ya kwamba Mungu alikuwa amemkataa, lakini huyu mbeba silaha anasema no, siwezi nikafanya kosa hilo kubwa nikakuua wewe. Akaogopa na akakataa. Ndipo Sauli akasema haiwezekani, hawa watu waje kunidhalilisha, pengine waje wanivue nguo zangu hapa. No, hiyo haitoshi. Pengine wakaanza kunitembeza, tazame mfalme wa Israeli huyu aliyejiita shujaa wa vita. Akasema haiwezekani nikaaibishwa, niue. Kijana akakataa. Biblia inatuambia ya kwamba Sauli akaamua kufanya nini? Halo, kuangukia upanga wake. Mbeba silaha alikataa. Sauli anasema bora niuangukie upanga wangu nijifie mwenyewe. Mstari wa 5 anatuambia, na mchukua silaha zake alipoona ya kuwa Sauli amekufa, yeye naye akauangukia upanga wake akafa. Halo, mbeba silaha alikataa kumuua Sauli. Sauli akaamua kuangukia upanga akafa. Hali ilikuwa ni ngumu kwa Sauli. Anawaona maadui zake wanamkabili, akaamua afe kuliko kuuawa na nani? Na maadui zake. Kuna nyakati katika maisha yetu tunakuwa katika nyakati ngumu, tunaamua ni bora tufe, ni bora tupoteze utu wetu, ni bora upoteze kitu fulani, ila wewe uendelee kuishi. Halo, sikiliza. Kuna mama anapoona ametelekezwa na mume wake na ameachiwa watoto, anaanza kuwaza kufanya nini? Kufa. Halo, halo. Unapopitia jambo gumu, unaamua ufanye nini? Ukatishe uhai wako. Hayo sio maamuzi yaliyo sahihi. Sijui unapitia nini. Kuna kijana mwenzangu huko hapa, ukiachwa na mchumba wako unaona maisha yamekoma, hakuna ahueni tena, unalia, haiwezekani, haiwezekani niachwe, huwezi ukaniacha, bora mimi nife. Na mimi nakuuliza, hivi huyo kijana ndiye oksijeni yako, ndiye Mungu wako, ndiye aliyeibeba kesho yako? Amka kutoka katika usingizi. Hello, vijana wenzangu wameamua kunikasirikia. Sikiliza, mambo yanapokuwa magumu, usiuondoe uhai wako. Dhamiria kuishi, maana Mungu ndiye anayejua kesho yako. Mambo mabaya yanapokuja mbele yako, yakimbie. Kijana huyu ama mbeba silaha, yeye aliamua kukataa kumuua nani? Hello? Angelikuwa mwingine angelikubali kumuua, Ndio maana nakwambia mambo mabaya yanapokuja kwako yakatae. Haleluya. Kwa hiyo kijana huyu akasema no, hawezi kumua, akakataa. Tungeli ukataa ubaya na kuukimbia. Haleluya. Sikiliza jambo jingine ambalo liko hapa. Huyu rafiki anasema hapana, siwezi kumuua kwa kuwa ni mpakwa mafuta wa nani? Naomba nizungumze na wewe, wewe ambaye unao ujasiri wa kukaa na kuwazungumza watumishi wa Mungu. Halo, halo, huo ujasiri mimi sijui unautoa wapi wa kukaa na kuanza kuwasonda nini vidole. Huyu rafiki alisema no, siwezi kufanya ubaya huo, lakini nenda kasome vizuri Biblia. Twende katika kitabu cha Hesabu sura ya 12 na ule mstari wa 8. Nenda soma pale uone hata namna ambavyo Mungu anasema juu ya Musa. Hesabu 12 mstari wa 8. Hello.
Kwake 12:8, kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona.
Aha.
Mbona basi ninyi hamkuogopa, hamkumnenea mtumishi wangu huyo Musa?
Bado Mungu anauliza swali, ninyi mbona hamuogopi? Mbona mnamteta Musa mtumishi wangu? Ujasiri huo mnautoa wapi? Kama kuna mtu ambaye tunapaswa kumwogopa ni mpako mafuta wa Bwana. Usije ukamtazama tu mzee wa kanisa ukamwona kwamba ni mtu wa kawaida. Acha kuweka vilinge na kuzungumza habari ya mzee wa kanisa. Nenda kasome vizuri Biblia katika kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 3, wa 4, wa 5 na wa 6. Ndugu yako akikukosa, akitubu msamehe. Na inataka ya kwamba twende kwa huyo ndugu yetu ambaye amefanya nini? Amekosa. Ila anapokosea, wewe unaitana na jirani yako, mnakaa mnaanza kuzungumza watu fulani. Unamzungumza mzee wa kanisa, unamzungumza mchungaji, unamzungumza muumini mwenzako. Sikiliza, hiyo kitu inahatarisha afya yako ya kiroho wewe mwenyewe. Halo, kama kuna jambo la kujiepusha ni hilo. Mungu anasema huo ujasiri unautoa wapi? Mbona hamkuogopa? Wewe unautoa wapi? Mimi ninautoa wapi? Kama kuna kazi ambayo tungelifanya iliyo njema kwa kinywa ambacho Bwana ametupatia, ni kuambia wengine waje kwa nani? Halo, ni kuambia wengine waje kwa nani na si vinginevyo. Na mimi nakuuliza swali, nani aliyemuua Sauli? Nani aliyemuua Sauli? Halo, nani aliyemuua Sauli? Eh? Yeye mwenyewe. Tufanye postmortem. Turudi katika Biblia. Nani aliyemuua Sauli? Rudi katika Mambo ya Nyakati tuliyosoma. Samahani, kabla hujafika Mambo ya Nyakati, naomba twende Samueli. Twende Samueli ya kwanza, Samueli ya pili sura ya kwanza, Samueli ya pili sura ya kwanza aya ya 9 na aya ya 10. Tuweze kugundua nani aliyemuua Sauli. Wewe umesema ya kwamba Sauli alijiua yeye mwenyewe, na tumesoma Biblia ikatuambia ya kwamba Sauli aliuangukia upanga wake. Twende katika sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10 wa Samueli ya pili. Msomaji, umefika pale?
Akaniambia, tafadhali simama karibu nami ukaniue, maana shida imenipata, sababu roho yangu ingali hai ndani yangu.
Ndiyo. Simama karibu nami. Shida imenipata.
Basi nikasimama karibu naye nikamuua, kwa sababu nalijua hakika ya kuwa hawezi kupona baada ya kuanguka.
Aha.
Kisha nikaitwaa ile taji iliyokuwa kichwani mwake na kikuu kilichokuwa mkononi mwake, nami nimevileta hapa kwa bwana wangu.
Halo. Nani alimuua Sauli?
Ndipo Sauli ananiambia ya kwamba niue, na mimi nikakubali kumuua. Anataka kumwambia mimi ni shujaa, ninastahili kuwa katika nafasi fulani katika jeshi la Israeli. Ndipo Daudi anamsikitikia, anamuuliza, ndugu yangu, hata hukuogopa kufanya hivi kwa Sauli? Daudi ambaye alipata nafasi mara mbili ya kumuua Daudi, ya kumuua Sauli, hakufanya hivyo kwa sababu alijua ni nani, ni masihi wa nani, ni masihi wa Bwana. Lakini huyu yeye anapata ujasiri wa kufanya nini? Wa kumuua. Anamuua Sauli na anajipeleka yeye mwenyewe kwa mfalme Daudi. Ikiwa Daudi hakumuua, unadhani nini ambacho kilimkuta huyo mtu? Yeye naye aliuawa. Halo, yeye naye alifanya nini? Aliuawa. Kama kuna kitu tunapaswa kukiepuka ni kujipendekeza kwa watu ili tupendwe na wao. Unapojipendekeza kwa mtu ili akupende, maana yake kuna wengine ambao wataonekana hawafai, ila wewe ni bora kuliko nini wao, kumbe wewe ndiye ambaye hufai. Acha kujipendekeza pendekeza kwa watu. Na nataka nikwambie ya kwamba mara nyingi tunapojipendekeza kwa watu tunadhani ya kwamba wale watu wanatuelewa, ila wanatudharau. Halo, ukijipendekeza kwa watu wanakudharau, anakushusha thamani yako. Acha kujipendekeza, baki hivyo ulivyo, wewe ni wa maana kwa Bwana. Ikiwa tu Bwana anakupenda, Bwana anakuelewa, inatosha. Usitake kueleweka kwa watu ama kupendwa na watu. Ukipendwa na Bwana inatosha. Haleluya, haleluya. Mwanadamu amejaa dharau, atakudharau. Lakini jambo lingine, huyu rafiki wakati anakwenda kwa Daudi alidhani ya kwamba Daudi anao uadui na Sauli, ya kwamba Daudi bado amedumisha uadui ndani yake kwa nani? Kwa Sauli. Kumbe Daudi mwanaume yule hashikilii uadui ndani yake. Nazungumza na mtu ambaye hapa ana moyo ambao hauwezi kuachilia. Mtu akikukosea, muumini mwenzako akikukosea, mme wako msipoelewana pale ndani, mnakuwa na uadui usiokoma. Mungu hajakuumbia moyo ambao hauachilii. Mungu amekupatia moyo wa kuachilia mambo. Ikiwa huachilii mambo, wewe mwenyewe utapata shida. Ya kwanza, kiroho utashuka. Halo, maana ukimwona yule mtu unajisikia vibaya. Ikiwa utapata shida ya kiroho, bado utapata shida ya kisaikolojia. Maana ukimwona unakasirika, unatamani hata ungelimuua, unatamani kutokuonana na yeye, unapata shida ya kisaikolojia. Ikiwa unapata hayo yote, utapata na maradhi, maana kinga zako za mwili zinashuka kwa sababu unao uadui na yule mtu. Unavyomuona unajisikia vibaya, mwili una react. Kwa hiyo kumbe kuachilia mambo si kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili yako wewe mwenyewe. Halo, halo. Luka ambayo nimekuambia utaisoma kwa muda wako, wanafunzi wakiwa na Yesu wanazungumza habari ya kusamehe. Wanapofika katika mstari wa 6, Yesu anawaambia ya kwamba samehe. Wanajaribu kumuuliza nisamehe hata mara ngapi? Anamwambia hata mara 7. Fanya nini? Petro anauliza, anamwambia hata mara 7. Yesu anamwambia samehe kwa siku moja, ndiyo samehe. Halo, ndipo wanafunzi wanasema ikiwa iko hivi tuongezee imani. Kumbe ikiwa tunashindwa kusamehe, maana yake hatuna nini? Hatuna nini? Kutokuwa na imani ni kwamba humwamini nani? Humwamini nani? Mbona usemi? Ni kwa sababu hutaki kuachilia, hutaki kusamehe, bado hujaamini. Anayeamini anapokosewa anafanya nini?
Anaachilia. Na kimsingi hakuna mtu anayekukosea wewe, anamkosea nani? Mzee Butoto, ulitupatia amri ya usiibe, eh? Mtu akimwibia Mzee Butoto amemwibia nani? Mzee Butoto Mungu, eh? Mungu ndiye ambaye anaibiwa, maana Mungu ndiye mwenye hayo yote. Kwa hiyo rafiki yangu, sikiliza, Bwana akusaidie uwe na moyo wa kuachilia. Unapoachilia, hali yako ya kiroho inakuwa, afya yako ya akili inakuwa njema, afya yako ya kimwili nayo inakuwa bora, kwa sababu umeachilia. Haleluya! Nenda kaachilie yale uliyo nayo, na usidumu kuwa na maadui. Usikubali kuwa na adui. Kasome vizuri kitabu kile cha Mithali sura ile ya 16 na mstari wa 17. Anasema ya kwamba njia zako zikimpendeza Bwana, Bwana atakupatanisha na maadui zako. Halo, ni nini? Njia. Kumbe njia zetu zisipompendeza Bwana, tunajipatia pia na maadui, ili wakati mwingine watupatie fundisho. Kama kuna kitu unapaswa kukitafuta, kitu ambacho unapaswa kukitafuta kila itwapo leo ni kuhakikisha ya kwamba njia yangu inampendeza nani? Bwana. Bado swali letu hatujalijibu, nani aliyemuua Sauli? Turudi katika Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 10 na ule mstari wa 13 na wa 14. Mstari wa 13 na wa 14.
13 na 14. Basi Sauli alikufa kwa sababu ya kosa lake alilomkosa Bwana.
Sauli alikufa kwa sababu ya kosa lake alilomkosa nani?
Bwana. Kwa sababu ya neno la Bwana asilolishika, na tena kwa kutaka shauri kwa mwenye pepo wa utambuzi, aulize kwake, asimuulize Bwana.
Aha.
Kwa hiyo akamuua, na ufalme akamgeuzia Daudi mwana wa Yese.
Nani alimuua Sauli?
Bwana.
Nani alimuua Sauli?
Bwana.
Bwana ndiye aliyemuua Sauli kwa kosa lake yeye mwenyewe na kuto kumsikiliza nani? Na kuto kumsikiliza Bwana. Sauli ambaye alikuwa ni mfalme wa Israeli, inafika hatua anaenda hadi kwa wapiga ramli. Hello, mbona nitazama vibaya? Wakati nikiwa hapa nilisahau kuambia watoto, au kuna watoto wengine ambao wako hapa na kuna vihilizi umewawekea. Nilisahau, ningewaambia waje hapa wale ni vihilizi, wangekuja hapa. Sasa unajua wako kumemfunga kihilizi, angeleta hapa tukitoe. Kama kuna kitu ambacho Bwana anakichukia ni sisi kusema tunamwamini, lakini bado tuko kwa nani? Kwa waganga wa kienyeji. Kuna mtu kazi yake anailinda kwa dawa. Kuna mtu yuko hapa biashara yake anailinda kwa dawa. Juzi nilikuwa kwenye siku za maombi hapo Mafinga, nikakutana na mtu mmoja akajaribu kunisimulia, kwambia kwamba yeye wakati anaamini kaka yake alikuwa yeye haamini, na akamwambia kwamba mimi nina mtu ambaye anaweza kunipa nguvu na uwezo nikafanya mambo makubwa. Akamwambia wewe acha kufanya utani wewe. Akamwambia twende na wewe, achana na usabato wako. Yule rafiki akamwambia unapoteza muda. Siku moja akaenda kuongeza nguvu. Alipoenda kuongeza nguvu, anafika anapewa taarifa ya kwamba mganga wako amefanya nini? Ameshakufa. Anarudi kwa ndugu yake, anamwambia habari imefanya nini? Anamwambia ya kwamba nilikwambia ya kwamba mwanadamu hana uwezo wowote ule, ikiwa yeye tu hawezi kulinda uhai wake usiondoke, awezaje kukupatia nguvu? Na hao ndio ambao na sisi leo tunawaamini. Sauli alipaswa kuuliza kwa Bwana, alipaswa kuisikia sauti ya Bwana, lakini anakimbia kwenda kwa waganga ili apate msaada huko. Ikiwa kuna jambo la kufuru tunalolifanya kwa Bwana ni kuwa na habari ya nani? Habari ya nani? Mbona hatusemi? Naanza kuwashtukia kama na sisi ni wateja kule. Bwana anachukizwa na watu ambao wanasema wanamwamini, lakini wanaamini nguvu Nyingine. Ndio maana anatangaza, anasema yeye ni Mungu mwenye nini? Mwenye wivu. Soma vizuri Biblia yako katika kitabu kile cha Mambo ya Walawi sura ile ya 20 na mstari wa 6 na wa 7. Utasoma kwa muda wako. Anasema ya kwamba unapoamua kwenda kwa waganga, kwenda kwa wachawi, unafanya zinaa, unazini nao, umemwacha nani? Bwana. Unachanganya kweli na nini? Na uongo. Halo, Bwana atusaidie tubaki kumtumainia yeye. Biashara yako, kazi yako, watoto wako walindwe na nani? Na Bwana. Damu ya Yesu inatosha kutulinda sisi na kutuepusha na mabaya yote. Kwa muda wako nenda kasome Zaburi ile ya 18, utaona Daudi anasema, Bwana nguvu zangu, ninakupenda sana. Anaendelea mstari wa pili anasema, Bwana ni ngao yangu, Bwana ni jabali langu, Bwana ni kimbilio langu, Bwana ni mwamba wangu, Bwana ni ngome ya wokovu wangu, Bwana, Bwana, Bwana. Hakuna mahali ambapo anasema ya kwamba waganga wanaweza kufanya chochote. Nataka nikuhakikishie ya kwamba tukiwa kwa Yesu tuko salama. Haleluya, haleluya. Daudi akamuua, akaruhusu yule kijana akauawa, na Sauli akafa kwa sababu ya kosa lake. Kuna wengine ambao tuko hapa, biashara zetu zimekufa kwa sababu tumekataa kumsikia nani? Halo, tumekataa kumsikia nani? Tumekataa kumsikia Bwana. Kuna watu ambao tuko katika migogoro kwenye ndoa zetu, si kwa sababu mume wako hakupendi, no, anakupenda. Si kwa sababu mke wako hakutii, no, anakutii, lakini tumemwacha nani? Bwana. Ukimwacha Bwana ni hatari, na ikiwa utaendelea kumwacha Bwana, nini ambacho kilimkuta Sauli? Kosa lake lilifanya nini? Kosa lake lilifanya nini? Kosa lake lilimuua. Kwa hiyo tutashangaa ndoa zetu zinakufa ni kwa sababu ya makosa yetu. Yapi? Ya kutokumsikia Bwana. Mungu ametupatia tabia yake katika amri zake 10. Anataka tutembee hapo, lakini sisi hatupo. Tunaikataa sauti ya nani? Ya Bwana. Tunakataa maelekezo ya nani? Ya Bwana. Tutakufa. Halo, halo. Mimi sijui ni jambo gani hilo ambalo
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.